Huzuni na simanzi ndio inakukaribisha katika boma hili. Familia ya marehemu Annah Nyaruai Mwaura katika kijiji cha Kiriti, eneo bunge la Laikipia West, ikisalia kusononeka, kwani hawajui ni lini na ni vipi watauzika mwili wa mwenda zake kutokana na bili ya hifadhi ya maiti.
Na nilikutia watu kama wako na maombolezi tu, wanafanya maombolezi, wanashukulia hii nyumba kwa nguvu sana. Kwa vile tumekaa sana, watu wamejaribu vile wanaweza, hata sasa wameshindwa, wana kijiji. Sasa tumeachwa peke yetu hapa, kwa vile hata maombolezi iliwachiliwa, watoto tunakaa tu peke yetu. Na si ubaya wako naye, wamefanya kazi yao, wamefanya hata wamechoka. Kwa vile hata wao wako na tabu tu, tunaona hivyo.
Tumekuwa katika hii shughuli ya mama kutoka mama aligonjeka mwaka wa 2021 mwezi wa 3, na tumekuwa tukihamia hospitali moja hadi nyingine.
Marehemu Annah Nyaruai Mwaura alifariki Juni 15 mwaka huu na mwili wake kupelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta ambako umesalia hadi wa leo, huku kukiwa na bili ya 550,000 ambayo inaongezeka kila siku.
Alipokuwa anaaga alituacha na bill ama malipo ya hospitali iliyokuwa imefika takriban
Sema tena hiyo ni 800,000 na.
866,000, na kwa hiyo bill hospitali ama kadi yetu ya NHIF ililipa 312,000, ambayo ilibaki hesabu ya 554,000, na hiyo pia tulikuwa tumeweza kulipa 43,000, iliyokuwa inabaki ni 512,000, na hiyo bill tumekuwa tuking'ang'ana kwa njia tofauti kujaribu kuitafuta.
Kufanikiwa kupata mwili wao, familia hii inahitaji kulipa angalau asilimia 75 ya bili ya hifadhi ya maiti, senti ambazo hawana uwezo wa kuzipata.
Shida tuliyo nayo kwa wakati huu, tunaomba ama tungeomba serikali yetu watusaidie ule mwili wa mama wetu utoke kule hospitali tuweze kuuzika. Kwa hivyo tunaomba kila yeyote atakayepata hii habari, uwe mwanasiasa, uwe mtu wa kawaida, na waziri wa afya Mutahi Kagwe, uingilie kati na utusaidie kwa ile hospitali.
Na katika kijiji hiki tuko na shida nyingi sana, sababu hata chakula hakuna, mahindi imekauka, maji hakuna. Hata watu wa kijiji ndio wanajaribu kusaidia familia hii. Na hata mkiangalia hata makao ambao familia hii inakaa ni makao ambayo ni holela holela, lakini kwa Mungu wanaishi hivyo. Tunaombea Mungu. Na tuko na hata msichana mmoja ambaye ni mento, na pia amezaa watoto watatu ambayo pia ni mento. Na mama yao ambaye ameaga ndio alikuwa anasimamia wale watoto. Kwa hivyo ndio alikuwa daily bread ya hao watoto na huyo msichana wake.
Familia hii ya watoto 8 sasa inahofia kuwa huenda ikashindwa kuuzika mwili wa mama yao, kwani bili ya hifadhi ya maiti inaongezeka kwa kiasi cha shilingi 4,000 kwa siku.
Tunakoishi hatuna ile title deed ama shamba yenye tunaweza shika na tuiuze ili kusimamia ile bili yetu ya mama, kwa sababu tunaishi kwa kanga ama ploti iliyo na watu wengi na hakuna aliye na title deed kamili.
Kwa vile hata kazi ya kupiga mavuti hapa hakuna, so watu wanajikaza tu kwa kusaidia hii nyumba. Na kwa vile huyu mama alikuwa tu ndiye mwenye nyumba kama baba na mama, sasa tunaonelea tu watu wame hasa tunaonelea shida ziko hapa kwa my sister ni mingi sana. Watoto hawana chakula, ako na watoto lakini watoto hao hawajiwezi. Wanafanya kazi ya mafuti na sasa hata hakuna.
Marehemu Ann Nyaruai Mwaura alifariki kutokana na saratani ya koo ambayo alipatikana nayo mwaka jana katika hospitali ya rufaa Nyahururu. Tangu wakati huo familia yake imekuwa ikitafuta matibabu hadi pale alipofariki akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta.
Twĩhoera bamĩrĩ ĩno twĩnao mbere yaku Mwathani.